Kwa kile ambacho ulimwengu wote unaona kama kashfa za video za ngono, inaweza kuwa sehemu ya hiki kinachoshuhudiwa hivi karibuni katika maisha halisi kuhusu nani atakayekuwa rais wa taifa la Equatorial Guinea. Katika vipindi vya wiki mbili vilivyopita, video vilivyomhusisha mtumishi wa serikali kwenye ngazi ya juu huko Equatorial Guinea pamoja na wanawake tofauti zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Haya yote ni vigumu kuthibitisha, kwani taifa hilo ni lenye sheria kali ambapo hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Kumekuwa na mtazamo kwamba uvujaji huo wa video za ngono ulikuwa mbinu ya kumdhoofisha au kumwaibisha mtu aliye katikati ya dhoruba. Bwana Baltasar Engonga ni mpwa wa rais wa taifa hilo Theodore Obiang na ni mmoja wa wale wanaodhaniwa kumrithi rais aliyekaa madarakani kwa muda mrefu tangu mwaka wa 1979. Licha ya kufanya chaguzi mara kwa mara, hakuna upinzani wa kweli nchini Equatorial Guinea, kwani wanaharakati wamefungwa na kukimbilia uhamishoni na wale waliosalia hufuatiliwa kwa ukaribu. Siasa katika taifa hili zinatajwa kuhusisha fitina za kurithi ikulu. Hapa ndipo kashfa inayomhusisha Bwana Engonga ilipoingia. Baada ya kukamatwa kwa Baltasar Engonga, alipelekwa katika gereza maarufu la Black Beach katika mji mkuu Malabo, ambako inadaiwa kuwa wapinzani wa serikali hutendewa vitendo vya kikatili. Simu na kompyuta zake zilinaswa na siku chache baadaye video hizo zilianza kuonekana mitandaoni, hivyo kuonyesha njama ya viongozi serikalini. Je, maoni yako ni yepi kuhusu hayo? Ni hayo kwa muda huu. Subscribe to our channel ndio nizidi kukupa more updates.